Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: khudh al-'afwa wa'mur bil-'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah rahmatan wasi'a fi tafsir hadhihi al-aya: fihi thalath masail, إلى أن قال: الثالثة، أي المسألة الثالثة، قوله تعالى: وأعرض عن الجاهلين، أي إذا أقمت عليهم الحجة وأمرتهم بالمعروف فجهلوا عليك فأعرض عنهم. إلى أن قال: وهذا وإن كان خطابا لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم فهو تأديب لجميع خلقه. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mada yetu ya siku ya leo au ya wiki yetu hii katika barnamij Istafid min Tullab al-Ilmi, tutazungumzia kwa ufupi maana ya as-safah was-safaha wa man hum as-sufaha wa kaifiyatu at-ta'amul ma'ahum. Nini maana ya upumbavu? Ni kina nani wapumbavu na vipi tuamiliane na watu kama hao? Kwanza, as-safa au as-safaha kwenye lugha maana yake al-khifa, maana yake ni yani kitu ambacho ni kiepesi, kitu ambacho ni yani kilaini. Ndio maana safih maana yake khafiful aqli, mtu mwenye akili ambayo ni khafif, akili ambayo mtu ambaye ana akili ambayo maana yake ni ndogo, huyo mtu ndio ambaye anaitwa as-safih. Ndio maana Allah tabaraka wa taala amewaita watu kwenye Qur'an kwamba ni sufaha kwa sababu ya udogo wao wa akili na kutofanya mambo kama inavyotakikana. Watu ambao wakipewa pesa wanazitumia jinsi ambavyo haitakiwi, watu kama hao Allah tabaraka wa taala amewaita as-sufaha, kama ilivyo kwenye aya kwenye suratu Nisa. Allah tabaraka wa taala anasema: wala tu'tu as-sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Wanasema ulama at-tafsir, ay la tu'tu, musiwapatie man yubadhir min ar-rijali wan-nisa'i was-sibyan, musiwapatie wale watu ambao wanafanya israf katika wanaume. Yani safihi anaweza kuwa mwanaume, safihi anaweza kuwa mwanamke, au safihi anaweza kuwa mtoto. Msiwapatie nini? Amwalakum, msiwapatie pesa zenu, allati, pesa ambazo tahta aidikum, ziko chini ya mikono yenu. Msiwapatie mali ambazo ziko chini ya mikono yenu, ziko chini ya miliki yenu, nyinyi ndio ambao mnazimiliki. Fayadauha, kisha wakaziweka hizo pesa fi ghairi wajhiha, yani wakazitumia na kuziweka sehemu ambazo hazitakiwi. Yani kwa mfano, una mke nyumbani kwako, unampatia pesa aende akahemee pesa za rasio, yeye pahali pa kwenda kuhemea pesa hizo akaenda wamsuke au akaenda kanunua nguo. Hiyo mambo ambayo amefanya ni safaha, upumbavu, kwa sababu ameweka pesa ambazo haikutakiwa ziwekwe. Kwa hiyo safihi ni mtu ambaye yani hajue mambo ambayo yanatakiwa akayafanya kwa muda wake, na hajue mambo ambayo hayatakiwi, yani yeye yupo yupo tu. Ndio maana Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake akitafsiri maana ya asafa akasema: haqiqatu safahi.
Uhakika wa upumbafu, uhakika wa mtu kuwa pumbavu, jahlul insani bimasalihi nafsihi, ni mtu kuwa mjinga wa maslah za nafsi yake. Yani wewe unaishi lakini haujui mambo ambayo yanaweza yakakunufaisha ukayaendea, na haujui mambo ambayo yatakudhuru. Wewe uko huko fasi ambayo kuna madhara wewe unaenda, fasi ambayo kuna manufaa unajiweka mbali. Ndiyo asafa, jahlul insani bimasalihi nafsihi, ni mwanadamu kutojua maslaha ya nafsi yake, wa sa'yuhu fima yadhurruha, vile vile kuendea mambo ambayo yanaidhuru nafsi yake. Ndio ujinga huo, ndio upumbafu huo. Kisha akaendelea akasema, kama anna al-aqla wal-hija, kama vile vile akili, maarifatu al-insani bimasalihi nafsihi, ni mwanadamu anapojua maslaha ya nafsi yake, wasayu fima yanfa'uhu, kisha nakaendea yale ambayo yanamnufaisha. Huyu ndio mwanadamu ambaye ni aqil. Ama mtu ambaye hajue masalih na mafasid, hajue mambo ambayo yananufaisha nafsi yake, wala hajue mambo ambayo yanaidhuru nafsi yake, huyo mtu ni safih. Ndio maana utamuona mtu anatoka mathalan Sake, anatoka Ijwi, anatoka Rutshuru, anatoka Beni, anatoka Butembo, anakuja Goma talaban lililmi, kutafuta ilmu. Mtu huyo hajajua hata maana ya yani masail madogo madogo ya elimu hayafahamu. Hajui kama sifa inafuata mausufu. Kila akiandika sifa na mausufu kwenye Kiarabu anakosea. Yani mtu hajue mambo mepesi mepesi ya elimu, anashindwa kutumia muda wake kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi mutun, al-mutun al-ilmiya, kufata durus za ulama, kufuatilia mambo yake ambayo ni ya muhimu. Anajifanya Sheikh Imam al-Jarh wa Ta'dil. Yani anakuwa anashinda ku Facebook aone nani alipublie, anakuja na rad. Nani alipiblia akamsema Hajuri vibaya, nani alinukuu aqwali za ulama kwa Hajuri, anakuja na rad. Ndio kazi yake. Mtu anaacha mambo ya muhimu ambayo watu wanamsubiria huko, sijui ni Beni huko ni Sake, watu anasubiriwa huko. Akimaliza masomo watu wa huko hata Hajuri hawamjui. Ukiwauliza hata Hajuri hawamjui. Sio huko, hata hapo Goma pana, yani bila hizi rududu ambazo zilikuwa zimeendelea baina ya watu, hata maamuma wa hapo tu, yani sehemu nyingi za Goma walikuwa hawajui na Hajuri ni nani. Sasa wewe pahali pa kushikamana na mambo ambayo ni ya faida kwako na ambayo ni ya faida kwa watu ambao utarejea kwao, kwa sababu ukimaliza soma la shaka utarudia nyumbani kwenu. Huku hawajui Hajuri, hawamjui Hajuri ni nani. Sasa unashindwa ufuatilie mambo ambayo ni ya maana, mambo ambayo watu itawafaidisha watu wa nyumbani kwako, unabakia Hajuri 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 Hajuri. Hii kama si safaha, kama sio safaha ni nini? Yani haujue mambo ambayo ni ya muhimu kwako, haujue mambo ambayo ni yana madhara kwako. Kwa hiyo asafa kama alivyosema Imam Saadi, haqiqatu as-safahi jahlu al-insani bimasalihi nafsihi wa sa'yuhu fima yadhurruha. Vile vile unamwona mtu ana wanafunzi, wanafunzi wametoka, yani wamemjia kutoka amakin shatta, sehemu tofauti. Wamoja walipanda mabato wakaja kusoma, wengine walikuja na magari, wengine walikuja kwa mguu. Mtu huu pahali pa hao wanafunzi wafundishe mambo ya muhimu, na wachukulia currency minute, uko na rad message ya Facebook, currency minute uko na rad message ya Facebook, message ambayo iliandikiwa kwenye dakika moja unaijibu katika currency minute. Allahul musta'an. Wewe haujui masalihi ya nafsi yako wala haujui mambo ambayo yanaidhuru nafsi yako.
Hawa watu ambao wako mbele yako wanahitajia ilmu, wanahitajia qala Allah, wanahitajia qala Rasul. Sasa unawapotezea muda wako, muda wao, baadhi yao wanafunzi wako hata masail madogo madogo ya ilmu hawayafahamu. Ndio ambayo ulitakiwa utumie muda wako mwingi kuyazungumza, lakini sio message ya Facebook ambayo imeandikiwa kwenye 30 second unatumia 46 minute kuijibu tena mbele ya kina nani sasa? Yani ni kama vile hujue yani masalihi ya nafsi yako na hujue mambo ambayo yanaidhuru na nafsi yako. Wa hadha au hadhihi haqiqatu safah kama qala shaykhuna al-allama al-usuli Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwa watu, kwa wanafunzi, kijianzia kwa mimi mwenyewe, tuwe tufahamu mambo ambayo ni ya manufaa kwetu na tuyaendee, na mambo ambayo hayana manufaa tusiyapatie kipao mbele, kwa sababu huo utakuwa ni upumbafu, utakuwa ni upumbafu. Wewe unabakia kutwa nzima kwenye Facebook kuradiana na watu, hujue kama sifa inafataga mausufu, hujue kama yani mudhafu ilayhi, mudhaf unaipatia alif na lam. Sasa hii muda ambao uko unaitumia kwenye Facebook, kwenye kuandika, kwenye kuradi watu, ushaifai Imam al-Jarh wa Ta'dil, hii muda si uijipati katika kusoma. Ndio mambo ambayo utakaporudia huko kwenu, sijue ni Sake, sijue ni wapi, utakaporudia huko watu watakuja wafundishe lugha, wala hakuna mtu atakujia aje tu eti mimi nakuya hapa unifundishe hajuri. Hakuna. Kwanza hajuri hamjui, labda kama wewe ndio utaenda mfahamisha hajuri ni fulani, lakini aslan hajuri hamfahamu. Kwa hiyo watu watumie na muda wao katika mambo ambayo yana manufaa, sio wewe mwenyewe dhaifu kwenye kila ukiandika maneno ya Kiarabu unaandika makosa. Labda wewe umekopia Google ndio unakuja unakole hapo ndio utaandika sawa sawa, lakini kama ni katika yani min inshaika lazima patakuwa makosa. Sawa, hiyo muda wako pahali kuitumia katika mambo ya manufaa, katika kufanya dhabti ya lugha yako, katika kuhifadhi mutun, kuhifadhi Qur'an, unaitumia katika mambo ya upuuzi, mambo ambayo hayana maana yote, na wala haulaumiwe kwa sababu kama anavyosema mshairi, bi abihi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama dhalam. I wallah, wa man yushabih abahu fama dhalam. Ikiwa yani umejifananisha na mwalimu wako waje, kosa sio la kwako, kosa ni gisi umelelewa na unavyoona baba yako au mwalimu wako anavyofanya, ndio gisi na we unafanya. Bi abihi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama dhalam. Kwa hiyo ujinga au pumbafu ni maradhi makubwa. Anasema Imam Ibn Baz rahimahullahu rahmatan wasi'a, wala raiba, anasema na wala hakuna shaka, wala raiba, wala hakuna shaka, anna daa as-safahi adhimun, hakuna shaka kwamba ugonjwa wa upumbavu ni mkubwa, wa khataruhu kabir, na uhatari wake ni mkubwa. Waqad yakunu safihu, na anaweza kuwa mpumbavu rajulan kabira, anaweza kuwa mpumbavu ni mtu mkubwa, mwanaume mkubwa kabisa, dhalihiyatin, wa mandevu. Yani usishangae ukimwona mtu iko na mandevu. Yani mathalan mke na mume walikuwa na khilafu ndogo nyumbani kwao, wakamuita aje awasuluhishe, wakamuita aje awasuluhishe yale ambayo ya tajiri, anakuja waelezea watu ambao hawakuwa wamemuita kwa siri awafanyishe sulhu, anamwamini ni shekhe, aje wasuluhishe, kisha anakuja anatangaza maneno yao. Hii ni safaha, kama sio pumbafu ni nini? Mtu kazi yake yani anasimamia yani kushindia tu maneno ambayo Hayana manufaa kwake, maneno ya umbea, sijui walisemaje, yani vilikuwaje, kufuatilia watu, ndio kazi yake tu hiyo. Anaweza hata acha kufundisha ajili ya porojo kama hizo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue mambo ambayo yana manufaa kwao na mambo ambayo hawana manufaa nayo waachane nayo. Imamu Ibn Baz anasema qad yakunu safihu rajulan kabira dha lihyatin, mpumbafu anaweza kuwa mtu mkubwa wa mandevu, na ndio wengi kwenye asri yetu hii. Allahul musta'an. Akasema waqad takunu imraa kabira, vile vile safia anaweza kuwa ni mwanamke mkubwa, poposha mkubwa, yani kazi yake ni kuendea tu mambo ambayo hayana manufaa kwake. Mara yuko kwenye kitchen party, mara yuko kwenye wapi, yani mambo ambayo mambo ya miziki miziki ndio utamkuta. Hiyo ni safaha bila shaka. Waqad yakunu saghiran, vile vile mpumbafu anaweza kuwa mtoto mdogo. Vile vile mpumbafu anaweza kuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo safi kama alivyosema Imamu Saadi ni mtu ambaye hajue maswalihi ya nafsi yake na anaendea mambo ambayo yanaidhuru nafsi yake. Na mtu mwenye akili, mtu ambaye anafahamu maswalihi ya nafsi yake na anaendea mambo ambayo yanamfaa, yatamfaa katika akhira yake na yatamfaa katika dunia yake. Sasa vipi tuamiliane na sufaha tutakapojua fulani safihun, fulani ni mpumbavu, tuamiliane naye vipi? Jambo la kwanza, kama alivyoshauri Imamu Malik rahimahullahu rahmatan wasi'a, safih usisome kwake. Jambo la kwanza unatakiwa usisome kwake. Vile vile safih unatakiwa umpuze, hata kucheka naye. Para baadhi ya ulama wanasema usicheke na safih, kama alivyosema nani Imam Abu Ishaq Al-Ilbiri rahimahullahu rahmatan wasi'a kwenye taiya yake, manzuma yake, anasema wala tadhhak ma'a as-sufahai lahwan, usicheke na mpumbavu lahwan, kwa kufanya naye blagi, yani mnacheza. Fa innaka satabki in dhahikta, hakika bila shaka lazima utalia, hata kama wakati utakuwa unacheka naye umecheka, pana siku utalia na kujuta kwa nini umekaa na mtu ambaye ni mpumbavu. Ima atakuwa amekupondea muda wako, na muda tunajua ni neema kubwa. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Yani lazima utalia na kujuta kwa nini ulikaa na mtu mpumbavu, kwa sababu atakupondea muda wako. Vile vile na akhera utajutia hiyo muda ambao ulikaa naye, kwa sababu hutofaidika, isipokuwa ukikaa naye utaletewa umbea. Yani mtu unafaa mwaka mzima hujaonana naye. Yani haya yamewahi nitokea. Nilikuwa zangu shuleni huku, narudi likizo, siku ya kwanza nakutana na mtu ananiambia nini, unajuaje? Yani jamaa fulani, mtu kadai ya mwenzake, jamaa fulani ewane sijui alibebesha mimba bikakuwa hivi na hivi hivi, anaanza tembea mugari tu, anaanza tembea mugari afime jua sionekane. Sasa hayo maneno mimi yananifaidia nini? Wewe ulitakiwa huyo unajua ni daya ya mwenzako, mwende umnasihi. Yani mtu, yani ukikaa naye lazima utasikia umbea. Actualite zote za mjini, actualite zote za mjini lazima awe nazo, actualite zote za mjini. Tena sio afadhali wengine wanaweza tafuta actualite kwa njia kwa lengo lizuri, lakini hapana kutafuta actualite ili tu yani uonekane kama uko yani à la mode, yani uko à l'écoute, yani uko Allahul musta'an. Kwa hiyo ukikaa na safihi utasikia ni umbea, utasikia mambo ambayo hayana manufaa. Kwa hiyo Lazima utajutia muda wako ambao umeikaa naye. Ndio maana Imam Al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala anasema wala tadhhak ma'a as-sufahai lahwan fa innaka satabki in dhahikta, hata ukicheka pana siku tu utalia kujutia hiyo muda wako ambao ulikaa na mtu mpumbafu. Kwa hiyo mtu mpumbafu hata kucheka na achana naye, kujiepusha naye inakuwa ni aula mpaka atakapoacha upumbafu wake na akawa kwenye salah. Vile vile mpumbafu usisome kwake kama tulivyotanguliza. Anasema Imam Malik rahimahullahu rahmatan wasi'a, Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, anasema la yu'khadhu al-ilmu an arba'a, elimu haichukuliwe kutoka kwa watu aina nne. Elimu ya dini usichukue kwa watu wa aina nne. Wa kwanza akasema la yu'khadhu min sahibi hawa yad'u an-nasa ila hawahu, elimu haichukuliwe kwa mtu wa matamanio, mtu wa matamanio ambaye anawaita watu katika matamanio yake. Mtu mwenye matamanio anayewaita watu katika matamanio yake, mtu wa bid'a anawaita watu kwenye bid'a, huyo usiende ukachukua kwake ilmu. Vile vile akasema wala min safihin, wala elimu haichukuliwi kwa mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu, na tumeshaelezea mpumbavu ni nani. Mtu unajua ni mpumbavu, usichukue kwake elimu. Wala min safihin mu'linin bisafah, mpumbavu ambaye anautangaza upumbavu wake. Mtu anaweza kuwa ni mpumbavu lakini anauficha, lakini sasa yeye ni mpumbavu na anautangaza upumbavu wake. Wa in kana arwa nasi, hata huyo mtu awe ni mtu ambaye ana riwaya nyingi, yani amehifadhi hadithi nyingi, amehifadhi mahfudhati ambazo la tuhsa. Mtu kama ni mpumbavu usiende ukasoma kwake, tafuta walimu, tafuta mwalimu wa kusoma kwake. Vile vile wala min rajulin, wala elimu haichukuliwi kwa mtu yakdhibu fi ahadithi nasi, mtu ambaye anadanganya katika maneno ya watu. Anaweza kaletewa habari akaibadilisha, wala anakusikiliza maneno yako anakubadilishia hayo maneno kisha anakupigia radi. Yani mtu anakutungia maneno eti fulani, eti Shaddadi amesemaka madrasa Bilalul Habshi ni madrasa yenye baraka. Ye anakuzukia hiyo mimi sijawahi sema hivyo. Ye anaikrea hiyo uongo, kisha anakuja anasema Shadadi alisema, kisha anaifatisha na anakupiga radi kwa maneno ambayo haujawahi sema. Allahul musta'an. Mtu anakutungia uongo eti Shadadi amecreate groupe kwa WhatsApp, groupe ambayo lengo lake ni kuelekeza watu jinsi ya kucreate madokima, mafo dokima. Mtu huyo anakutungia ile uongo eti umecreate groupe, lengo ya hiyo groupe ni kufundisha watu jinsi ya kucreate mafo dokima, kisha anakupiga radi baada ya kusemea uongo. Allahul musta'an. Hapa juzi juzi, nadhani ni jana au juzi, nimeanguka kwenye makala, pana mtu amenitumia makala. Kwenye hiyo makala eti mtu kuna watahadharisha watoto wa Qasim. Alafu kiona makala yenyewe iko kiukosa adabu. Makala eti watoto wa Qasim ni mwenzako. Qasim anaweza kukuzaa. Yaani unaandika andika tu ovyo ovyo kama vile uko na yani kama vile Allahul musta'an. Sijui nisemeje. Eti watoto wa Qasim akamtaja Abu Ishaq, Uthman. Tena kwa nia mbaya akaandika Asumani, eti Asumani. Na siku zote alikuwa akiandika Uthman, lakini ora gezi tu fitna ni mbaya, kama vile wanavyosemaka shekhe wao, eti shekhe wao anasema almaftun la yastaqimu abada. Sasa para maftun zaidi yako hii. Unajua jina yake ni Uthman, unaandika Asumani. Pana maftun zaidi yako. Siku zote ulikuwa unamuita Uthman, leo anakuwa Asumani kwa sababu mumetofautiana na yeye. Kwa hiyo almuhimu akaandika makala eti watoto wa Qasim. Katika jumla maneno yake eti Watoto wa Qasim wadanganya watu eti watawatafutia masomo, yani wanawaambia watu na kuwaahidi watu vijana kwamba watawatafutia masomo Arabuni. Yani sisi kazi yetu tunawadanganya watu kama tutawatafutia maneno masomo Arabuni. Hiyo ni uongo, kadhib. Yani unamdanganyia mtu uongo kisha unafuatisha radi. Kama gisi tulipana mifano huko juu gisi yani yameshatanguliwa. Alafu kwenye hiyo makala mwandishi akuandika jina tujue kama ni nani, kwa sababu mimi nimetumiwa tu inbox, na mimi ushauri wangu message kama hizi nisikuwe natumiwa, au audio ambazo nizapotezea watu muda nisikuwe natumiwa. Yani sikiliza audio huko, ukiona inakufaa fuata. Kama ndani yake pana swali niulize, lakini usinitumie mambo kama hayo. Kwa hiyo huo ni uongo. Mimi sijawahi au wenzangu au ndugu zangu Allah wahifadhi, hawajawahi ahidi mtu eti watambeba Arabuni. Hamna. Sisi hatujawahi danganya mtu eti tambeba Arabuni, wala hiyo haiko katika projet zetu, ndio hivyo. Kwa hiyo fursa ikikuwa na hiyo tunasema sarahatan, fursa ya watu kuja soma huko Arabuni kwa njia za halali, kama jinsi baadhi ya watu wamekuja kwa njia za halali, ikipatikana hatutawabakhilia, tutawaambia mwenye atakuwa tayari kuja na kuja nasoma, na mwenye atakuwa hataki soma anabaki, kwa sababu elimu iko sehemu zote. Na mtu sio kusoma Arabuni eti ndo anakuwa salafi, sio hivyo. Huku pana watu wengi wamesoma huku na ni maadui wa dawa as-salafia, na hiyo inafahamika. Kwa hiyo sisi hatujawaahidi watu wowote kwamba tawaleta Arabuni, hiyo ni uongo. Wanatakiwa utubie kwa Allah tabaraka wa taala, mwandishi wa hiyo message. Lakini maneno ambayo iko ni kwamba fursa ya Arabuni ikipatikana na tukaiona, hatutabakhilia watu, tutaiwatangazia watu wenye watakuwa interese, inshallah watatumia fursa hiyo. Kwa hiyo ukiona katika maneno ya Imam Malik rahimahullahu rahmatan wasi'a, pana mtu kwanza, kama tulivyoona taarifu ya safi, hiyo sifa ya safaha anayo, yani bila shaka. Vile vile hii nani aina mtu watatu ambao usichuoke elimu, yani mtu ambaye anawazulia watu uongo na kuongeza maneno kwa yani katika maneno ya watu, huyo mtu vile vile hatakiwe kusoma kwao. Yani usisome kwa mtu ambaye ni safihi au mtu ambaye anawasingizia watu uongo. Kwa hiyo ndugu Waislam wasikilizaji, ni kwamba wapumbafu au asufaha tunatakiwa tuishi nao kwa tahadhari, tunatakiwa tuishi nao kwa kuwasamehe, tunatakiwa tuishi nao kwa kuwanasihi, na baada ya kumnasihi katika upumbafu wake, akiendelea na upumbafu wake mwache, usifanye naye yani madeba ambazo hazina natija. Usifanye naye madeba ambazo hazina natija, kwa sababu yani hamtaelewana. Mtu akiwa na safaha katika nafsi yake, ana upumbavu fulani katika nafsi yake, deba haitaendelea. Yani unaweza mtu unamletea mathalan, pana mtu nilikuwa naongea, niliposti sauti ya katika yani wafuasi wakubwa wa Yahya al-Hajuri, mtu ambaye anajulikana kwa jina la Abu Hudhaifa Abdul Ghani Al-Amri, Allah muongoze pamoja na mimi na pamoja na wasikilizaji wote, tunaomba Allah tabaraka wa taala atuongoze. Mtu huyu ni katika watu wa karibu wa Yahya al-Hajuri, watu wake wa karibu. Mtu huyu anakuambia Yahya al-Hajuri amesema, kwa sababu inafahamika Yahya al-Hajuri ameishi Maka baada ya vita ambayo imekuwa huko Damaj na Yemen, akakuja Maka kama mkimbizi kama inavyosemwa, akaishi Maka yani sanawat. Kisha huyu jamaa anamnukuu Hajuri anasema kwamba Hajuri amesema nimeishi Maka sikuwahi kuona hata salafi mmoja, sikuwahi kuona hata salafi mmoja ambaye yuko ala aljadda, salafi mmoja ambaye yani salafi ya kikweli kweli, Hata mmoja sikumuona. Kisha mtu anakuambia eti lazima ulete sauti ya Hajuri. Sasa nani anakuambia eti ni sharti kunukuu, yani kunukuu mtu lazima sauti iwe hivi? Hiyo sharti ameweka nani? Kisha anakuletea maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, maneno ambayo hayaelewi. Alafu laiti angeanza mwanzo, kwa sababu asli hayo maneno ni swali Sheikh Fauzan ameulizwa. Angeanza mwanzo akasikia hiyo swali, kwa nini Sheikh Fauzan alijibu hivyo? Kwa sababu pana wakati fatwa inatoka kutokana na jinsi swali imekuja. Sasa kwa kuonesha kama ni watu ambao wanatuma mambo ambayo hawayaelewi. Ndio maana nilisema watu wajishughulishe na mambo ambayo yatawafaa, achaneni na mambo ya Hajuri kama hamna uzito wa kuiongelea. Hiyo hiyo fatwa ya Sheikh Fauzan ambayo imeshanukuliwa kwenye, imeshafanyiwa tafrigh hizo maswali kwenye kitabu, kwenye hiyo hiyo kitabu au kwenye hiyo hiyo majlis, kwenye hiyo hiyo hizo hizo asila ameulizwa kwa Sheikh Fauzan kuhusiana na Ibn Baz rahimahullah. Ye mwenyewe akaelezea Ibn Baz na kunukuu kwa Ibn Baz bila kuleta sauti ya Ibn Baz. Kwa hiyo inatakiwa uelewe maneno ya ulama na kwa sababu gani walisema hayo maneno. Ndio maana yani as-safaha, Allahu almusta'an, utaweka mambo ambayo hayapo sehemu yake. Kwa hiyo unamletea, unamwambia nani Abdul Ghani Al-Amri amesema, Hajuri amesema, anakuambia lazima ulete sauti ya Hajuri. Sasa huyu Abdul Ghani Al-Amri ni majhul, hajulikani. Anajulikana, mnamfahamu, wafuasi wa Hajuri wanamfahamu. Hata ukiingia kwenye mauqi ya nani huyu Adnan Abu Yamani Adnan, yani mfuasi mkubwa katika wafuasi wa Hajuri kwenye nchi ya Tanzania ambaye ni Myemen, iko hapo Dar es Salaam. Mauqi yake pana muda huu nani Abdul Ghani alikuja Tanzania kwenye kufanya ziara, kutembelea wafuasi wa Hajuri huko. Sikia maneno ambayo Adnan Abu Yamani aliandika kwenye mauqi yake, akasema hivi, titre: Nuzulu Sheikh Abi Hudhaifata Abdul Ghani Al-Amri, yani kushuka kwa nani, akamwita Sheikh Abi Hudhaifa Abdul Ghani Al-Amri balada Tanzania, yani atashuka Tanzania da'watan ila Allah, ajili ya kufanya da'wa, wa ziyaratan li ikhwanihi ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, na ajili ya kufanya ziara kwa ndugu zake ahli sunna wal jamaa masalafi, kusudia wafuasi wa Hajuri. Hiyo ni titre. Kisha akasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya mukaddima akasema faqad manna Allahu, hakika Allah ameneemesha. Faqad manna Allahu, hakika Allah ameneemesha, binuzuli Sheikh alwa'idh, kwa kuja au kwa kushuka kwa shekhe ambayo ni wa'idh, mwenye kutoa mawaidha, albaligh, ambaye ni mfasaha, almuathir, ambaye anaathiri. Sikia sifa ambazo anapewa as-salafi, alafu ni salafi. Abi Hudhaifa ambaye kuni yake ni Abu Hudhaifa Abdul Ghani Al-Amri, anaitwa Abdul Ghani Al-Amri, hafidhahu Allah wa ra'ahu, Allah muhifadhi. Balada Tanzania, yani atashikia Tanzania, da'watan ila Allah, ajili ya kufanya da'wa, wa ziyaratan li ikhwanihi ahli sunna, na ajili ya kufanya ziara kwa ndugu zake ahlu sunna wal jamaa as-salafiyin, masalafi. Kisha akasema wasayamurru ala Dar es Salaam, na atapita Dar es Salaam, wa baqiyata almuhafadhat, na vile vile atapita katika muhafadh province zote, yani province zinazobaki atapita, da'watan ila Allah, ajili ya kufanya da'wa kulingania kwa Allah tabaraka wa taala. Fajazahu Allahu khaira, Allah tabaraka wa taala mlipe khairi, wa barakallahu fihi, na Allah ambariki, wa fi da'watihi, na Allah ambariki katika da'wa yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni maarufu, Adnan usi mnakuwa mnamposti kwenye manini zenu, mastati, kwenye magrupe mnatuma maudio zake. Huyu ndo amemwisifu huyu na kumkaribisha nani? Abdul Ghani Al-Amri. Kisha huyu Abdul Ghani ambaye ni mtu miongoni mwa watu wa karibu wa Hajuri anasema Hajuri amesema. Wana lazima nilete sauti. Nilikwambia lazima nilete sauti. Inaonekana yani wafuasi wa Hajuri nyinyi mnamsikia tu ni Hajuri. Mnamsikia tu ni Hajuri. Sikilizeni ulama. Watu ambao washawamsikia darsa za Ibn Uthaymeen rahimahullah, mara ngapi anakuwa anamzungumzia mwalimu wake As-Saadi, Abdurrahman As-Saadi, kana shaykhuna kadha kadha kadha, alikuwa akisema hivi, alikuwa mara ngapi Sheikh Abdullah Al-Bukhari anawazungumzia mashekh. Hata hapa juzi juzi kwenye daura ametuzungumzia mambo mengi kwenye kuhusiana na liqaat zake na nani Sheikh An-Najmi rahimahullah, vile vile liqaat zake na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah tabaraka wa taala amhifadhi. Kwa hiyo mambo hayo sio lazima nilete audio. Mambo yanaletwa na mtu ambaye ni maarufu, alafu hai angali hai, muulizeni kama amemunini amemzulia shekhe wake Hajuri. Sasa mimi nakuwa muongo aje? Mimi ni yani nimefanya mujarrad an-naql, nimenukuu tu kauli ya Abdul Ghani na waletea nyinyi wenzake. Kwanza hiyo ni nini? Ni entre vous, entre les fuasi de Hajuri, entre wafuasi wa Hajuri. Kama ni maneno ya uongo, hiyo sifa ya kadhib anatakiwa apewe nani? Abdul Ghani Al-Amri. Hatakiwa apewe Shaddad. Shaddad amenukuu tu kutoka kwa Hajuri, kutoka kwa mfuasi wa Hajuri kwa kwenda kwa mfuasi wa Hajuri. Yani natoka kwa mfuasi wa Hajuri naletea wafuasi wa Hajuri ili watambue Hajuri amesema nini. Na hiyo bila shaka hiyo maneno kwa Hajuri ni kwamba amewabidisha Waislamu wa Makka. Eti ameishi Makka miaka 3 au 4 hakuna tasalafi mmoja. Kwa hiyo watu wote ambao amewaona nini Makka ni nani ni mubtadi'a, wote ni watu wa bid'a. Na hiyo ni sio sahih, na hiyo ni tabdi kama tunavyojua. Miongoni mwa yani makosa makubwa ya Hajuri ambayo maulama wanamsema Hajuri ni kwamba anaghulu katika kuwabidisha watu, na sio yeye tu, hata wafuasi wake. Hata hapa juzi juzi pana mmoja katika wafuasi wake Goma, naye ameanza hiyo, watu wa sunna ndio wa kwanza kusarih kama ni watu wa bid'a, akamhizbisha akhuna Abu Ishaq, akawahizbisha wengine. Na hizo chokochoko zilikuwa zimeshaanza kwa wafuasi wake chini kwa chini kwamba Abu Ishaq ni hizbi. Uhizbi wake nini? Kwa sababu alisoma kwa Sheikh Qasim Mafuta. Allahul musta'an. Allah muhifadhi Sheikh Qasim Mafuta na atuongoze sote kwenye haki. Kwa hiyo hawa watu tunatakiwa tuishi nao kwa utaratibu, tuishi nao kwa upole, tuishi nao kwa kuwanasihi, tuepuke kuzozana nao. Anasema Allah tabaraka wa taala, khudhil af, kama tulivyosoma kwenye mukaddima, Allah tabaraka wa taala anaamrisha mtume wake kuwa na samehe, kuwasamehe watu ambao wanamkosea, wajinga. Wa'mur bil urf, na aamrishe mema. Wa a'rid 'anil jahilin, na awapuuze wajinga, awapuuze sufaha, awapuuze wapumbavu. Anasema Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala akitafsiri aya hii, anasema fihi thalathu masaila, kwenye aya hii pana masala tatu. Masala ya kwanza, ajili ya muda naona tuiache. Katika masala ya kwanza katikati akasema fi qawlihi ta'ala, masala athania, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala alivyosema wa'mur bil urfi, kwamba kwenye aya hii kunaingia silatul arham, kuunga undugu, wa taqwallahi fil halali wal haram, vile vile kumcha Allah tabaraka wa taala kwenye halali na kwenye haram, Wa ghaddu al-absar, na kuinamisha macho kutotizama muharramat. Walistidadu lidari alqarar, vile vile kwenye aya hiyo pana watu kujiandaa na akhira, kujiandaa na kufanya matendo mema ajili ya akhira. Wa fi qawlihi, na kwenye Allah tabaraka wa taala aliposema wa a'rid 'anil jahilin, wapuuze wajinga, akasema alhaddu ala at-ta'alluqi bililmi. Kwenye aya hii pana Allah tabaraka wa taala anawahimiza Waislamu, anawahimiza watu washikamane na ilmu, na hiyo ndio nasiha kubwa napatia ndugu zangu na wenzangu wanafunzi. Wewe unasikia hapa pametumwa audio sio ya saa 2 wako wanakuradi. Hiyo audio puuzia hayo. Wewe shughulika na mambo ambayo uko nayo, uko unatafuta ilmu, uko na mambo ambayo unatakiwa uhifadhi, una wajibati kwa masomo, una maexams zinakusubiri. Achana nayo hiyo audio, unasikilizia nini? Fatana na mambo yako ya muhimu. Unajua mambo ambayo yanakunufaisha na unajua mambo ambayo yanakudhuru. Acha usikuwe kama wajinga. Unatakiwa usikie kila ambacho kimetumwa na kila ambacho kimesemwa juu yako ukijibu. Kwa hiyo nasiha ya kwanza kama alivyosema Imam Al-Qurtubi rahimahullah, at-ta'alluq bil-ilm, watu waji, yani kwenye hii aya al-haddu ala at-ta'alluq bil-ilm, yani kuna mahimizo makubwa watu wajihimize na wajifungamanishe na elimu, watu watafute ilmu. Wal-i'radu an ahli dhulm, vile vile pana watu wapuuze watu wa madhalim. Mtu anakusema vibaya, anakudhulumu, achana naye, mpuzi. Watanazzuh an munazaati sufaha, vile vile watu wajiweke mbali na kuzozana na wapumbavu, kama tulivyosema, yani madeba ambazo uona ya mtu kudebata mletee maneno ya aje hata kubali, unafanya naye deba yani. Ndio maana mimi nilikuwa si kwake najibu baadhi ya watu. Mtu anaweka kustati aya yameanzaka, yani kuna muda mtu anaweka kustati kabisa, unajua iko nakulenga na hiyo stati unaiona, lakini hautamjibu. Wala anaandika ku Facebook, anatuma audio unasikiliza, lakini hautamjibu kwa sababu unajua hata ukimjibia yeye lengo lake sio kutafuta haki, unaachana naye. Maadamu watu wameshafahamu haki ni nini, acha aseme. Yani watu wajepushe amunazaati as-sufaha, kuzozana na wapumbafu. Watu wajiepushe kuzozana. Alafu ila anqal Imam al-Qurtubi akasema, yani akialiq kwenye aya hii au akitafsiri hii aya akasema, idha aqamta alaihimul hujjata, yani watu wapumbafu utakapo wasimamishia hoja, yani masala fulani ushazungumzia hiyo masala watu wakaelewa, yani ushasimamisha hoja watu wakaelewa, wa amartahum bil ma'ruf, ukawaelekeza na kuamrisha mema, ukawaelekeza na kuamrisha mema. Sasa vile kuna baadhi ya watu tumewahi waambia kwenye audio ambazo tumewahi toa, unapoletewa habari chunguza kabla kuzungumza, lakini mpaka leo bado wanatuzulia uongo. Inaonekana wameletewa tena habari tena wakatuzulia tena uongo mwingine. Eti tulisema nani madrasa Bilal Habshi ni madrasa yenye iko na baraka. Hiyo maneno mimi ninasemeka wapi? Kwenye ndoto au? Sasa mtu wa hivyo analetewa tena maneno, umeshamnasihi kwamba ukiletewa habari chunguza kabla ya kuingia kwenye mimbari yako. Kama ni mimbari watu wengi wanazo, kama ni kusema watu wengi wana uwezo wa kusema, lakini kama watu wasemu za nini wajinga, kama watu wanakaa kimya za nini wajinga. Kwa hiyo mtu kama vile ushambainishia, ushamamrisha mema aache kuzungumza bila ushahidi, fajahilu alaika, kisha wakakupuuzia, wakaona kama vile hoja zako ni upuuzi, ni yani ulitaka tu ujitetee. Kama vile baadhi ya watu wanasema eti hiyo audio zako tunatu unataka tu ujitetee, ujitoshe mkosa. Haya, Fajahilu alaika, yani wakakupuuzia na hawakukuelewa hata hizo hoja zako. Imam al-Qurtubi rahimahullahu rahmatan wasi'a, imamuna anasema, Imam al-Qurtubi Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi anasema fa'arid anhum, watu hawapuuzie, hao watu wapuuzie. Kisha akasema vile vile wa hadha wa in kana khitaban linabiyihi alayhi salam. Na hizi fawaid ambazo tumetoa kwenye hii aya, hata kama ni nini, ni khitab mlengwa kwenye hii aya khudhil af imekuja kwenye ifrad, kwenye mufrad, alikuwa analengwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini akasema Imam Al-Qurtubi fahuwa ta'dibun li jamii khalqihi. Aya hii Allah tabaraka wa taala ametaka awadibishe viumbe vyake wote, yani tunatakiwa sio wote tuifuate, sio khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtu umeshambainishia kwamba dokimani mimi nasema tena leo kutengeneza dokimani haram, lakini utasikia kwa audio wengine wanasema ewa wale ataka wanasema dokimani haram ni joko ya kujite. Mimi nishasema ni haram, so unataka nini? Eti watu wanadanganya dokimani haram. Me unasikia kwenye audio nyingine bado anakunasibishia wewe unatetea mambo ya madoki. So ule mtu unajadilia nini? Hiyo kama sio safaha ni nini? Kama sio safaha hiyo ni nini? Kwa hiyo watu wanatakiwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala katika maneno yao. Na wasia nyingine kwa wanafunzi, pana baadhi ya watu wanatakiwa wasahihishe nia zao. Yaani usije kusoma ili na yani upate njia ya kupiga radi. Mtu anakuambia mimi sianza piga radi kwa sababu yani sina ya kusema. Hiyo sio soma ajili ya Allah tabaraka wa taala. Usisome ajili ya kukia bishana na wapumbavu au kukia bishana kujifakharisha mbele ya mashekhe wengine kwamba na wewe ni alim. Toa hiyo nia ewe mwanafunzi mwenzako, mwanafunzi mwenzangu, utafaulu katika njia yako, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwenye hadithi ambayo amepokea Imam Ibn Majah rahimahullahu na akaisahihisha Imam Al-Albani, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man talaba al-ilma, mtu ambaye ataitafuta elimu, liyubahia bihi al-ulamaa, ili ajifakharishe mbele ya wanawachuoni, yani aonekane kama naye ni mwanawachuoni, awashinde, aonekane kama ndo a'lamun nas, ndio mjuzi zaidi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea akasema, au liyumaria bihi sufaha, au lengo yake ni kubishana na wapumbafu. Yani yeye iko anatafuta elimu, anafanya wiki nzima iko maktaba, iko naandaa radi kwa wapumbafu. Ndo lengo lake la yeye kusoma, aonekane kama amewazidi wapumbafu. Wapumbafu ndugu yangu hautawazidi. Hata ulete nini aje, watakuja tu wakunasibishie maneno ambayo haujayasema, kisha wakupige radi kupitia hiyo maneno. Kwa hiyo waachie kama vile wameshinda. Labda pakiwa shubha ambayo inahitajiwa radi ya kielimu, radi hiyo shubha, lakini achana nao. Kama vile wamepuziwa katika sehemu nyingi. Ndio maana mashekhe wao hautajua kama wako hai au wamefariki. Yani hata kwenye saha ya dawa hawajulikane wako hai au wamefariki. Kwa hiyo ambaye atatafuta elimu ili kujifaharisha mbele ya wanaochuoni, mbele ya mashaikh, au akatafuta elimu ajili ya kujadiliana na kubishana na wapumbafu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mtu huyu atakuwa motoni. Au liyasrifa wujuha an-nasi ilayhi, au vile vile nilikuwa nimesahau, au lengo lake lingine yani avute nyoo za sura za watu, yani watu wote wamwelekee tu yeye, yetu ndo mufti, yetu ndo mufti. Ndo baadhi ya watu wanasema baadhi ya mashehe ni walwambo. Najua Lwambo alayhi min Allah ma yastahiq. Alikuwa ye mwenyewe anapiga kidari, ye mwenyewe anaimba, ye mwenyewe yani kila kitu anafanya yeye. Sababu baadhi ya mashaka ni vile anataka abaki yeye mwenyewe. Sasa ukisoma hivi, ukisoma ili na wewe hivyo, watu wote wakuelekee kwako. Mtu anataka afuatwe aje kwako, mtu mwenye anataka yani aje, anataka yani wewe tu, asiende kwa mwingine. Sasa ukiwa na nia kama hiyo, basi fahamu kwamba elimu hiyo haina manufaa, bali mafikio yake ni motoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo asdaq alqailin, ndio mkweli mkubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tusome ilmu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tusome mambo ya manufaa. Watu wanahitajia Goma kujua suratul Fatiha, watu wanahitajia kusoma masail madogo madogo ya aqida, masail madogo madogo ya fiqhi, watu wanayahitajia. Sasa sisi tusijitie na kujipatia muda mwingi katika mambo ambayo hayana manufaa na sisi. Imamu Saadi rahimahullahu rahmatan wasi'a akizungumzia hawa jinsi ya kuamiliana na as-sufaha, Imamu Saadi kwenye manzuma yake Manhaj al-Haq anasema khudhil afwa, samehe, min akhlaqi man qad sahibtahu, samehe yani samehe watu kutokana na akhlaq na tabia mbovu ambazo wanaweza kuonesha watu ambao unasuhubiana na kuishi nao. Kisha akasema kama ya'muru arrahmanu, kama alivyo amrisha Allah tabaraka wa taala arrahman fihi wa yurshidu, kama ya'muru arrahmanu fihi wa yurshidu, kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala na kama alivyoelekeza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wajinga unatakiwa uwasamehe katika ujinga wao, yani uwasamehe, na ukiwajibu basi wajibie majibu ambayo ni mazuri na vizuri. Al-i'rad anhum, wapuuzie tu, wapuuzie kama jinsi Sheikhuna Qasim Mafuta rahimahullah, hafidhahullah, Allah tabaraka wa taala muhifadhi. Pana katika sufaha pana mtu anaitwa Abdallah Juma Makarate, amekuja Yemen, anatoka Yemen huko kwa Hajuri, anakuja Tanzania, anaanza muhizbisha Sheikh Qasim Mafuta eti kwa sababu iko na association, kwa sababu anakubali aqwali za ahlul ilmi kwa Hajuri, yani kumtahadharisha Hajuri. Hajuri ambaye mwenyewe katika maulama wanamuita ni ahmaq, ahmaq safih, kama alivyosarih hivyo Sheikh Ubaid Al-Jabiri, Allah tabaraka wa taala amrehemu, Sheikh Ubaid ibn Abdullah Al-Jabiri. Kwa hiyo huyo akitoka huko kwa Hajuri anakuja Tanzania anaanza wahizbisha masalafi kama vile vile tu ilivyotokea Goma. Goma nako Abu Ishaq amehizbishwa, lakini ukisoma sababu za kuhizbishwa kwake ewan mambo yao kwenye kushoto na ukweli huko kuume. Kwa hiyo mtu akafika hapo akaanza wahizbisha watu, kitu ambacho baada ya Sheikh Abdul Fadl hafidhahullah kubainisha haki na kubainisha aqwal za ahlul ilmi, alimpuuzia, akampuuzia nani? Makarate. Na mpaka leo Makarate hajulikani yuko hai, amekufa, amepotea. Para baadhi ya watu kiwajibu unakuwa ni kama vile unawafanyia publicity. Kama Hajuri. Hajuri Muislamu gani wa Goma kutoa wanafunzi ambao wanafuatilia mambo ya mitandao, nani anakuwa anamjua Hajuri? Labda wale ambao wamesoma kwenye kwa wafuasi wa Hajuri, kwa wafuasi wa wale ndio walikuwa wanamfahamu kwa sababu walikuwa wanasomeshwa vitabu vyake, na hiyo ni katika yani baadhi ya mambo ya Hajawira. Ukikutana katika maraki zao unakosa kama hakuna shuruhati zingine isipokuwa za Hajuri. Yaani hakuna vitabu vimeshereheshwa duniani isipokuwa alivyosherehesha nani? Hajuri, au hakuna vitabu viliandikwa isipokuwa vya Hajuri. Ndio hivyo, wale ndio wanaweza kuwa walimfahamu, lakini hii fitna imechangia katika kumfahamisha Hajuri kwa watu. Kwa hiyo baadhi ya muda inabidi kuwapuuza, hata kuwajibia shubha zao, ikiwa ushabainisha haki kama alivyosema Imam Al-Qurtubi, watu washafahamu haki ni ipi, washafahamu batil ni ipi, washafahamu hoja za nguvu zenye nguvu ziko wapi na hoja za kubabaisha ziko wapi. Wapuuzie watu, washafahamu, wapuuzie, usiendelee kwa kuwafanyia publicity. Kwa hiyo ashahid ni kwamba Sheikh Qasim Allah muhifadhi aliwapuuziaka hao wafuasi wa Hajuri, na mpaka leo hawafahamike wala daa yao haifahamike inaendea wapi wala inaishia wapi. Na ukiona markaz za Ahlus Sunna wal Jamaa Tanzania zinajaa vijana, Sheikh Qasim wanafunzi kutoka watu kutoka Uganda, kutoka wapi, maelfu mamia ya wanafunzi wako hapo wanafaidika kwake, na maelfu ya Waislamu duniani wanafaidika kwake ulimwenguni. Wala hayo maneno ya makarate haikuathiri, na ni kwa sababu aliwapuuzia, ndio maana maneno yake hata haikuzagaza. Baadhi ya kujibu baadhi ya sufaha inakuwa ni kuwafanyia publicity. Kwa hiyo ni baadhi nyingine natakiwa kukuwa tunawapuuzia. Kwa hiyo anasema Imam As-Sa'di rahimahullah, khudhi al-afwa min akhlaqi man qad sahibtahu kama ya'muru ar-rahmanu fihi wa yurshidu. Beti hii Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahum Allah akitafsiri beti hii akasema hafidhahu Allah yushiru hadha albayt, beti hii inaashiria ila qawlihi ta'ala, inaashiria kwenye kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala ambayo tumeisoma kwenye kalima yetu hii, khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Kisha akasema wa hadhihi al-ayatu, na aya hii ambayo tumesoma sana kwenye hii kalima, kama qala ghairu wahidin min ahli al-ilmi, kama alivyosema zaidi ya mmoja katika ulama, hiya ajma'u ayatin fi babil adabi wal akhlaq. Aya hii ndiyo aya ambayo imekusanya zaidi adabu na akhlaq, yani adabu, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuamiliana na watu, jinsi ya yani unatakiwa uwe na watu. Aya hii imekusanya adabu nzuri, na hiyo hayo ametanguliwa na ahlul ilmi kuyasema. Kwa hiyo tunatakiwa tupuuzie watu ambao ni wapumbafu, na akikuletea maneno maovu anakutusi, anakuzidishia uongo, anakuzulia uongo, wala unasema maneno anaongeza mwingine ili tuonekane we haufai mbele ya watu. Watu hao utakapobainisha haki na unaona hana nia hata ya kusikiliza hiyo haki, yani kwenye mjadala mnaulizana maswali, ukimuuliza swali pahali pa kujibu swali yako anaanzisha mada nyingine. Ndio maana pana yani video moja nimewahi posti kwenye nini yangu ya Facebook. Video hiyo imepata komentare zaidi ya sekanti kutoka kwa baadhi ya wafuasi wa Hajuri. Lakini ukiona mada ambayo ilikuwa na mada ambayo zimezungumziwa kwenye komentare, yaani unamuuliza mtu swali, pahali pa kukujibia swali analeta mada nyingine, mnahamia huko. Sasa mtu hivyo uko unapoteza naye, uko unapoteza muda wako kwa nini? Yaani mimi kwa posti mambo ya Hajuri, unakia niletea au nasihi wale ndugu zako wameendaka Saudia na dokima fake. Hajuri na dokima fake wanakutania wapi? Na dokima fake tushasema ni haramu. So unataka nini? Yaani unaona kama kubishana na baadhi ya watu ni kupoteza muda. Ndio maana wanatakiwa wapuuziwe. Wanatakiwa wapuuziwe. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema wa ibadur rahman, na waja wa Allah tabaraka wa taala, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwenye ardhi yani bila maringo. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wanapo yani khutubiwa na kuambiwa maneno mabaya na wajinga, wanapoambiwa maneno mabaya na wapumbavu wanasema amani. Yani hawajibie kutokana na upumbavu wao, hawajibie kutokana na ujinga wao, lakini wanawajibia maneno mazuri ambayo yanaendana na Na akili zao. Wanasema ulama rahimahumullah, ay idha khatabahumul jahala as-sufaha, wanapokutubiwa na kuambiwa maneno mabaya na wajinga wapumbavu, bil adha, maneno ambayo yana maudhi, maneno ya yani mtu anakuja ongea na wewe lengo lake tu akuudhi, usirike, anatuma maudio kwenye group hauyasikie, wala anatuma message. Mimi para watu Allahu almusta'an. Para mtu ambaye na ndio siku ya mwisho kujadiliana na hawa wafuasi wa Hajuri. Para mtu alikuwa akituma vitu ku Facebook, anataja jina yangu, Shadadi alisema hivi, Shadadi alisema hivi. Yani kama vile sione, bali navivuta, vingine anavipartage na ku konti yangu navuta. Mpaka kabinitumia na inbox, sikufungua, acha kuvisoma na mpaka leo na hiyo message sijaifungua kwa sababu najua venye alikuwa amenitumia. Yani ili tu niepukane naye. Kumisho nikasacha kwani niongee naye nisikie kwenye akili yake inaishia. Faidha huwa Allahul musta'an. Allah mwenyewe anajua na walifuatilia wanajua. Ndio hivyo. Alafu kwa kumalizia anasema Imam Al-Ilbiri rahimahullahu rahmatan wasi'a, na ndio namalizia, wa in jahilu alayka faqul salama, na wakikufanyia ujinga, yani wapumbafu wakikufanyia ujinga, wakikuletea mambo ya ujinga, wakikuzungumzisha maneno ya ujinga, kutaka tu yani waudhi au kutaka tu wakuudhi wakusidikishe, anasema faqul salama, sema amani, kama ilivyotangulia kwenye aya, la'allaka sawfa taslamu in fa'alta, huenda ukisema hivyo utakuwa umesalimika. Ukifanya hivyo, ukitendea kazi nasiha ya Imam Abu Ishaq Al-Ilbiri rahimahullahu rahmatan wasi'a, ukitendea kazi nasiha hiyo ya kuwajibu tu kwa maneno mazuri, basi utakuwa umesalimika. Wa in jahilu alayka faqul salama la'allaka taslamu in fa'alta. Kwa hiyo naishia hapa kwa sababu naona muda umekwenda sana na maneno mengine yamebaki, lakini kutokana na muda tutaishia hapa. Wallahu almuwaffiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.